Mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ili huyu mwanadamu awe mwanadamu kamili, lazima awe na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ya mwanadamu ni roho. Sehemu ya pili ndiyo nafsi ambayo naenda kuongelea. Alafu sehemu ya tatu ni mwili. Haya mambo matatu yakiwa kwa huyo mtu, anakuwa na sifa ya kuitwa huyu ni mwanadamu, huyu ni mtu. Mambo matatu hayo yakitendeka, roho ndiyo mtu mwenyewe. Roho iliyo ndani yangu ndiyo mimi mwenyewe, ila huu mwili sio mimi. Na roho huwa inabeba mfano wa Mungu au sura ya Mungu, sio mwili wala nafsi. Biblia inaposema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, sio mwili, kwa sababu Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo sisi au mimi au wewe umefanana na Mungu kwa sababu ya roho. Roho ndo huwa inapokea taarifa kutoka kwa Mungu na inakalisha vinavyotoka kwa Mungu. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anapotaka kuingia kwa mwanadamu huwa haangalii nafsi wala mwili, anaangalia roho ya mwanadamu. Manake inaenda na fiti kwenye roho. Roho na roho vinawasiliana na vinaendana, vinafiti kwenye roho, vinaingia ndani ya roho. Karama za Roho Mtakatifu huwa zikai kwenye nafsi wala kwenye mwili, zinakaa kwenye roho. Vipawa, wokovu, vyote hivi vinapokelewa na roho. Nafsi huwa haipokei wokovu. Ukisema huyu mtu ameokoka, maana yake kilichopokea ule wokovu ni ile roho alionayo huyo mwanadamu, ndio imepokea nini? Wokovu. Hii nafsi nitaenda kuielezea. Nafsi ni utashi au akili. Maana yake mwanadamu akiwekewa roho, asipowekewa utashi au akili, linakuwa kama lizuzu au lizezeta fulani hivi, kwa sababu hakuna akili ndani ya huyo, ila anakuwa hai. Kwa hiyo roho huwa inaleta uhai, lakini haileti akili, haimpi mwanadamu utashi. Utashi ni engo ya nafsi. Kwa nafsi kazi yake ni kumfanya huyu mwanadamu awe na akili. Hasa utashi huo au akili hiyo inamfanya aanze kuwa na uendeshaji wa zile ripoti zinazotoka kwenye nafsi, kwenye roho. Kwa nafsi kazi yake ni kuendesha zile ripoti zinazotoka kwenye roho. Hii nafsi inakuwa inapokea kutoka kwenye roho, alafu kazi yake ni kusupply, inakuwa inasambaza kile ambacho kimetoka kwenye roho. Kwa nafsi ni kiunganishi kinachotoka kwenye roho kinaingia kwenye nafsi, alafu nafsi inapeleka kwenye mwili, inasafirisha. Hiyo nafsi pia ndiyo dereva wa mtu, yaani huyo mtu anaongozwa na nafsi, utashi, anaongozwa na nafsi. Hili ni mwili, inakuwa ni jumba tu. Kwa hiyo hii nafsi ndio akili yenyewe, ndio utashi mwenyewe. Kwa hiyo kama nafsi ya mwanadamu haina upako au nguvu za Mungu, ni ngumu huyo mwanadamu kuendeshwa kama vile Mungu anavyotaka. Kazi ya nafsi ni kufikiri. Kufikiri ni kuwaza au kutafakari. Kutafakari ni kuchanganua. Kutafakari na kufikiri ni vitu viwili tofauti. Nimesema kufikiri ni kuwaza, kutafakari ni kuchanganua, ni hisia, kuhisi. Ile hisia, msisimko, ndio inafanya mtu atamani hisia. Kwa hiyo kama nafsi itakuwa imelewa, itatamani mabaya, haitatamani mema, Itahisi mabaya, haitahisi mema. Msisimko utaenda kwenye mambo mabaya, hautaingia kwenye mambo mazuri, kwa sababu hiyo nafsi imeshalewa, imevuta bangi. Nafsi ndiyo inayoamua leo nataka niondoke kwenda kanisani. Kitakachotendeka, kitenzi cha mwanadamu ni mwili wake. Hicho ndicho kitenzi. Unaingia kwenye utendaji, lakini kumbuka huu mwili, ndio maana baadaye hautaenda mbinguni kwenda kusulubiwa. Huu mwili hautaenda, utabaki hapa. Na ndio maana unakuwa hauoni shida kuingia kwenye dhambi yoyote, kwa sababu unajijua huko mimi siendi. Utaenda wewe roho na wewe nafsi, mimi siendi. Kwa hiyo wacha nifurahie dunia, huu mwili ndio ulivyo, kwa sababu mimi ni wa hapa. Ila hii nafsi sio ya hapa na hii roho sio ya hapa. Kwa hiyo kuwaza, kufanya maamuzi, kufikiri, kutafakari, vyote hivi viko kwenye nafsi. Kama nafsi itakuwa imefungwa, hautawaza vizuri, hautatafakari vizuri, hautakuwa na hisia nzuri, wala maamuzi yako hayatakuwa mazuri, kwa sababu hiyo nafsi imefungwa. Maana yake haina uhai kwenye mambo ya kiroho, ila ina uhai kwenye mambo ya dunia. Sasa shetani anapokuwa anamuinda mwanadamu, hawindi roho, anawinda nafsi. Tuelewane vizuri? Hawindi roho, anawinda nafsi. Nafsi ndiyo inayowindwa, kwa sababu hiyo ndiyo inayo control maisha yote ya mwanadamu. Sio roho, ni nafsi. Yesu alipokuja hakudili na nafsi, alidili na roho, kwa sababu alijua hii ikiokoka italazimisha nafsi tende kile kilichotokana na roho, kwa sababu roho ndio mfalme. Kwa kama roho imeshaokoka, haitasukuma mabaya yaende kwenye nafsi, itasukuma mema yaende kwenye nafsi, kwa sababu roho imeokoka. Lakini wanadamu hawakudili na nafsi wala roho, walidili na mwili. Ukiiba wanakata, lakini ulikuwa ni uonevu kukatwa mkono, kwa sababu huu mwili ni boksi tu, ni bodi. Gari imekuja kukugonga, unaichoma moto, unaionea. Aliyekugonga wewe ni yule dereva, hatumia chombo. Yaani ni kama mtu ambaye amekuja kuchoma na kisu, wewe unakasirika, unaenda kukitafuna kile kisu. Na ndio maana kisu hakishtakiwi, anayeshtakiwa ni huyo aliyekiongoza hicho kisu. Kwa wale ambao wanapiga mawe mtu aliyezini, maana yake wanawaonea. Anatakiwa ashughulikiwe yule wa ndani aliyemtuma huyu mwili akaenda. Kwa hiyo Yesu akagundua, ili huu mwili usiende kufanya uharibifu, ngoja nipambane na huyu anayemtuma. Nikipambana na huyu mwili utakuwa huna nguvu, kwa sababu mwili hauwezi kujiongoza wenyewe, unategemea ndani. Hiyo bodi ya gari haiwezi kujipeleka yenyewe, inategemea dereva aliyekaa hapo ndani. Elewa umuhimu wa nafsi yako kwenye maisha yako ulionayo. Bwana asifiwe sana. Mwili ni nyumba ya nafsi au nyumba ya roho. Roho pamoja na nafsi. Huu mwili ni nyumba, ni nyumba. Kwa hiyo huu mwili umebeba roho, huu mwili umebeba nafsi. Na ndio maana tunapokufa ni mwili hii inabaki hapa, Mungu anatuvisha mwili mwingine ili ile roho iendelee kukaa kwenye jengo lake, iendelee kukaa kwenye jumba lake. Hata sasa hivi ukikata roho, manake roho ikitengana na mwili wako, Mungu ashaandaa mwili sehemu ya kwenda, mwili usioharibika. Ukikata roho sasa hivi tayari unaingia kwenye mwili, lakini sura yako inakuwa ni hiyo hiyo, ila ni ule mwili ambao hautokani na mavumbi, unakuwa ushaandaliwa. Pastor unadumbukizwa humo, nafsi na roho yako inadumbukizwa mle. Ikifika kule kuzimu, hawaulizi mwili, wanauliza nafsi, kwa sababu hiyo ndiyo iliyokuwa na utambuzi, ilikuwa inaelewa inafanya nini, kwa nini ulifanya hivi. Kinachojibu pale sio roho. Roho kazi yake ni kuhema, kupumua tu.
Kinachojibu pale ni nafsi iliyojitambua, ndio yenye kumbukumbu ya kujua nimefanya nini, nini sijafanya. Na ndio maana kwenye tafsiri tunaunganisha roho na nafsi, kwa sababu hivi haviwezi kuachana kwenye hukumu. Maana yake mimi napumua kwa sababu ya roho, lakini ninavyoongea hivi ni nafsi yangu, ni akili, ni utashi kupitia nafsi ndio maana naongea. Lakini kinachofanya niendelee kupumua uhai huo ni ile roho iliyo ndani yangu mimi. Kama hii nafsi itakuwa imekamatwa, nitaongea vitu vya ajabu ajabu hapa visivyoeleweka, kwa sababu hiyo nafsi imeshafungwa au imekufa katika Bwana, ila imekuwa hai kwa shetani. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yanaharibiwa kwa njia ya nafsi pekee, sio roho. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5. Thesalonike sura ya 5 na ule mstari wa 23. Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi. Jambo la kwanza nafsi zenu, jambo la pili roho zenu, jambo la tatu miili yenu. Hapa zinaongelewa nafsi, mwili, roho na nafsi. Hivi vinaongelewa vilivyo ndani ya mwanadamu katika engo tatu: roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi, mwanadamu pia ana mwili. Hawa walevi ambao mnawaona leo na makahaba, wale hawajafungwa roho, wamefungwa nafsi. Na ndio maana wanawaza kufanya ukahaba, wanawaza kufanya uzinzi, wanawaza kulewa. Na wakiwaza kulewa wataamua kwenda baa, na wakishaamua mwili utapiga hatua kwenda baa. Kilichofungwa pale sio roho zao, kilichofungwa pale ni nafsi zao ndio zimefungwa. Kwa mtu kama yule ukitaka kumkomboa, dili na ile nafsi ichomoke kule iliko, irudi kwenye mstari, ili awaze vizuri, aamue vizuri, na mwili ukatekeleze vizuri. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, mwili ili, akampulizia puani pumzi ya uhai. Jambo la pili hilo, mtu akawa nafsi hai. Jambo la tatu. Kwenye 1:26 hadi 27, Mungu alimuumba mwanadamu bila mwili. Maandiko yanasema Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake. Maana yake hakuwa na mwili, yeye alikuwa na roho tu na nafsi. Na ndio maana waliochanganyikiwa wanahisi hawa wa kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo 1 ni mwingine na sura ya pili ni mwingine, na Adamu wa kule ni mwingine na hapa mwingine. Maana kule inaonyesha alishawaumba alafu akabariki. Sura ya pili wanaanza tena kuumbwa. Sasa wanashindwa kuelewa kati ya roho na mwili. Kwenye sura ya kwanza ilikuwa ni rohoni. Mwanadamu alifanywa vitu vyote na wanyama walikuwepo rohoni kwenye sura ya kwanza. Kwenye sura ya pili mwanadamu ikabidi aletwe mwilini. Ili aletwe mwilini inabidi mwili upatikane. Unatoka wapi? Unatoka kwenye mavumbi. Akatengeneza kwanza lile sanamu. Lakini kumbuka Adamu bado anaishi. Maana tayari kashaumbwa katika roho, na mwanamke naye tayari wakati huo tayari washaumbwa katika roho, wanaishi. Kwa hiyo limetengenezwa lile sanamu, limekaa pale. Ndani ya hiyo sanamu, nje ni mwili. Ukifika unasema huyu ni mwanadamu, lakini ndani hakuna roho, hakuna nafsi. Alichokifanya, akaweka roho, akapulizia pumzi. Ile roho ni pumzi, akapulizia pumzi hai. Pumzi hai maana yake ambayo haijafa, ina hema, ikapuliziwa ikawa ndani. Jamani, ikaanza kuchezesha kope namna hii, lakini alielewi nifanye nini. Limetulia, linang'ang'a macho, halijui chochote ya Adamu wakati huu. Bwana akasema hapa nisije nikaning'ata hii hapa, ngoja niweke utashi. Huo utashi ndio huwa ufananishi na wanyama yoyote, ndege yeyote. Ndio akaweka nafsi hai. Ukisikia neno nafsi hai, maana yake hiyo nafsi Ilikuwa inafanana na Mungu. Hiyo nafsi ilikuwa inatenda ya Bwana peke yake, si ya duniani, ni ya Mungu tu. Ndio maana Mungu akaita nafsi hai. Pale ndo likaanza kuelewa, likapiga saluti, likajua huyu ni Mungu. Na Mungu akasogeza sogeza pale wanyama, likaanza kuwataja, kwa sababu tayari ufahamu umeshaingia. Hata wakati anamtoa mke wake kwenye ubavu, lenyewe ndo linasema huyu ni mke, huyu ni mfupa katika mifupa. Kinachoongea pale ni utashi, ule ufahamu ulio ndani yake wa kutambua, wa kuelewa kwamba huyu tofauti na mimi. Bila hivyo Adamu kama singewekewa utashi angeoa ng'ombe au nguruwe, lakini utashi ndio ulimuonyesha kwamba hapana, huyu ni mwanamke na anafanana mimi, huyu ndo anafaa awe mke wangu na huyu ndo anafaa mimi nizae naye, kwa sababu ile nafsi iko hai. Kwa hiyo ukiona leo mwanaume anampanda mwanaume mwenzake, kilichofungwa pale ni nafsi. Yuko tayari kulala na kuku na ng'ombe, ile nafsi ndio iliyofungwa. Lakini mtu ambaye nafsi yake iko hai anajua hili ni dume jenzangu, hawezi kulipanda, anatafuta mke, manake nafsi iko hai. Unapoona ulimwengu unaharibika na watu wanafanya maamuzi ya ajabu, kilichofungwa ndani yao ni ile nafsi ya kufanya maamuzi yaliyo kinyume na Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akaweka mavumbi. Ukisoma Mwanzo 3:19 anasema na mavumbini utarudi, kwa sababu wewe ni mavumbi. Kinachoongelewa pale ni mwili, huo ndo unarudi kule, lakini roho inaenda kwa Baba, nafsi inaenda kwa Baba. Itakapoenda kwa Baba, yale matendo ya mwili yaliyotendeka yatahukumiwa na ile nafsi. Na nafsi inaanza kuhukumiwa kwamba matendo yote ya mwili yatawekwa dhahiri mbele za Bwana na yatatolewa hesabu. Kwa hiyo adui anajua huyu mwanadamu ni sidili na mwili wake, huyu mwanadamu ngoja ni dili na nafsi. Hiyo nafsi nikiifunga ndo ataanza kujichubua, anajitoboa toboa mapua, wengine wanaweka hereni mpaka sehemu za siri. Yaani kuna namna adui atakamata kamata ufahamu, mtu anaweza kufanya vituko vya ajabu ajabu, atembee yuko uchi. Ni nafsi inakuwa imefungwa kwa wakati huo, sio yeye, ni nafsi imeshakamatwa. Hiyo ndio inampa kumpelekea kuwaza kwamba nikivaa kichupi barabarani ndio utaonekana ni binti mrembo. Kilichokamatwa pale ni ile nafsi. Kwa hiyo lazima uombe sana nafsi yako isije ikafungwa. Ikifungwa utawaza vibaya,